Hello, habari ya wakati huu mpendwa wangu, naitwa Tabibu Lois. Karibu katika channel yetu pendwa, na leo nitafundisha remedy nzuri sana, remedy ambayo inapatikana karibu sana na wewe, sokoni, dukani. Remedy hii utaifanya pale unapoenda kuomba interview ya kazi, kuomba tenda ya kazi, kupata kibali kwa mtu, kupata kibali kwa mtu unayempenda, labda ama namaanisha mtu labda mkubwa fulani, mpenzi fulani, mtu yote ambaye unampenda mtazamaji. Na ni remedy ambayo ni rahisi sana mpendwa mtazamaji. Utatakiwa uwe na vitu vitatu. Utatakiwa uwe na soda ya Coca-Cola, inauzwa kila duka, soda ya Coca-Cola. Utatakiwa uwe na maziwa fresh. Ukiweza kupata maziwa ya ngamia ni sawa, maziwa ya ng'ombe ni sawa, au maziwa ya mbuzi ni sawa, kiasi cha glasi moja. Na utatakiwa uwe na unga wa mdalasini. Na unaweza kufanya remedy hii siku 3 kabla hujamfuata yule mtu uliyemkusudia. Ukaifanya siku 3 kabla hujamfuata mtu uliyemkusudia. Basi mpendwa mtazamaji, ukishakuwa na hivi vitu vitatu, soda ya Coca-Cola, maziwa pamoja na unga wa mdalasini, utaamka asubuhi kabla jua halijachomoza. Amka asubuhi, oga kwa maji ya kawaida. Halafu ukishamaliza kuoga maji ya kawaida, chukua hiyo soda ya Coca-Cola weka kwenye glasi, changanya na uifungue pale pale ikiwa fresh pamoja na gesi yake, mimina ndani ya glasi. Glasi iwe kubwa kama hii, unaweza kuweka nusu soda ya Coca-Cola, halafu nusu yake maziwa, halafu utanyunyiza na unga wa mdalasini kiasi cha kijiko cha chai. Unga wa mdalasini, cinnamon powder. Nimeshafundisha mara nyingi, nadhani mnaofahamu. Na ukishakuwa na hivyo vitu vitatu, basi muombe Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tazama ninakwenda katika interview, ninakwenda kukutana na mtu mkubwa, ninakwenda kuonana na mtu mkubwa, ninaenda kufanya interview, ninaenda kuomba tenda, ninaenda kukutana na mpenzi nimpendaye. Ninakuomba Mwenyezi Mungu kwa nguvu ya hii Coca-Cola, kwa nguvu ya maziwa na kwa nguvu ya unga wa mdalasini, nikapate kupata kibali mbele ya huyu mtu. Utajimwagia hiyo Coca-Cola yote iliyokorogwa na hivyo vitu vitatu, jimwagie mwili mzima. Acha ikaukie mwilini. Kunywa nyingine kidogo yenye mchanganyiko huo huo, usile chakula chochote, mfate mtu uliyemkusudia. Hakuna mtu yote anayeweza kubishana mbele ya Coca-Cola. Coca-Cola ina nguvu za kukubalika na watu, ina nguvu za kupendwa. Maziwa yana nguvu za kukubalika na watu, yana nguvu za kupendwa. Mdalasini una attraction, unavuta vitu vizuri vije kwako. Kwa hiyo mfate mtu yote uliyemkusudia. Hakuna mtu yote atakayeweza kukatalia wala kukubishia kitu chochote. Mpendwa mtazamaji, kwa nguvu ya Coca-Cola, maziwa na unga wa mdalasini utafanikiwa kwa 100%. Unaweza kufanya hivyo mara moja kila wiki. Kawaida huwa inachukua siku 40, siku 7 mpaka 40. Remedy zangu za zamani nilikuwa natumia siku 7, lakini sasa hivi nimekuja kugundua kuna wengine nyota zao ni nzito. Mwingine anakuwa na vifungo vizito. Kwa hiyo unakuwa unarudia mara moja angalau kila wiki, mara moja angalau kila wiki. Ndani ya wiki 6 utapata ulichokusudia. Unaona? Na kwa leo niishie hapa mpendwa mtazamaji. Watu wa TikTok, ukitaka kucomment chochote njoo account yangu ya YouTube, search hivyo hivyo Tabibu Lois, ndio huwa ninajibu YouTube. Lakini pia ni vizuri zaidi uje moja kwa moja WhatsApp ama unipigie line ya kawaida. Kama uko Tanzania unaweza ukanitumia message ya kawaida ama line ya kawaida. Kama uko nje ya Tanzania njoo line yangu ya WhatsApp ambayo ni 0622074085. Unaanzia na kodi namba ya nchi ya Tanzania ambayo ni kujumlisha 255. Na nikukumbusha kwamba pia ninatibu magonjwa sugu na unatumiwa dawa kokote kule uliko. Ukiwa Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 2, ukiwa nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Na ninatuma dawa dunia nzima. Ulaya natuma kwa ndege DHL. Afrika, sijui Afrika Kusini, watu wa Afrika Kusini kidogo mnapata changamoto, na ningependa pia kuwa na agent kutoka nchini Afrika Kusini. Napokea simu nyingi sana kutoka South Africa, lakini pia na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na huwa sijibu voice. Ni vizuri uniandikie message ama unipigie simu moja kwa moja, nitakujibu. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Ninatibu uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi, Kansa ya kizazi, hernia, tezi dume, PID sugu, UTI sugu na kutibu unapona kabisa. Ninazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Dozi ya siku 30 itakaa nomo kabisa, na ndani ya siku 3 anza kupima. Sasa hivi nimeboresha sana mpendwa mtazamaji, unamfahamu mtu anayesumbuliwa na pressure kali ambaye shuki, na kupa siku 3. Utapima siku ya kwanza kabla hujaanza dozi, halafu baada ya siku 3 anza kupima tena, itashuka vizuri kabisa. Wakati mwingine pressure na kisukari hazipendi vyakula vyenye sukari. Unakuta mtu una pressure kali lakini unakunywa soda haishuki kabisa. Unakunywa vinywaji vya kuongeza nguvu haishuki kabisa. Unakunywa dawa za kuongeza nguvu za kiume, pressure haishuki wala sukari haishuki. Na sukari wakati mwingine na tabia ya kubagua bagua vyakula, na kuwekea diet kwa mwezi mmoja tu. Utakula lakini nitakupangia vyakula vya kutumia kwa mwezi mmoja. Anza kupima kila baada ya siku 3, anza kupima. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu utaona sukari inaanza kushuka polepole. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya pumu, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, dozi ya kutumia kwa wiki 1 mpaka wiki 3. Sasa sana wiki 3 ni pumu na ile asma na pneumonia, lakini mafua na kikohozi mara nyingi ni wiki 1 2. Tuna dawa kwa ajili ya kusafisha figo. Wahi mapema kabla hazijaferi kabisa, kusafisha ini. Kama unapima inaonekana hepatitis B na bandama, wahi mapema. Tuna dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, macho yanayowasha sana, vinyama vinavyoota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Macho kushindwa kuona mbali au karibu, dozi ya miezi 2. Halafu tuna dawa kwa ajili ya kifafa. Watu wanaoanza kifafa wanahitaji, kwa Kiingereza mnaita epilepsy, sijui. Ile inayofuata kila mwezi kila mwezi na kuangusha, dozi ya kutumia kwa muda wa wiki 4 utapona. Tuna dawa kwa ajili ya watu waliochanganyikiwa, labda mtu amevuta sana bangi akachanganyikiwa. Wakati mwingine mtu mwingine nafsi yake imechukuliwa hajitambui. Kama juzi nilipigiwa simu kutoka Mafinga Mbeya huko nadhani. Mtu ameweza chuo kikuu, ana digrii zake 2, anafika nyumbani anachanganyikiwa na kuwa kichaa kabisa. Hiyo nafsi imechukuliwa. Unatumia dozi yetu kwa muda wa mwezi mmoja. Tuna dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tuna dawa kwa ajili ya meno, masikio. Tunazo dawa pia kwa ajili ya mvuto mkali sana. Mpendwa mtazamaji, dawa inaitwa KKK hii. Kuoga, kuchoma, kujipaka. KKK, dawa yenye mvuto mkali sana. Mpendwa mtazamaji, hizi ni dawa za Kisukuma. Niko Sukumani, tunachimba polini kabisa dawa ya Kisukuma. Na tuna dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi. Mpenzi mkorofi anayekusumbua sumbua, anakuletea magonjwa ya zinaa, anakuletea ukimwi, hatulii, anakuumiza moyo, tunamtuliza kwa dawa. Lakini pia ipo dawa ya kuharibu limbwata kama mtu anateseka sana. Lakini pia tuna dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, arthritis, rheumatism, ganzi kali miguuni, mtu unainama kuinuka ni shida. Kama nilipokuwa Dar es Salaam juzi nilikuwa natembea sana mle kulizunguka jiji la Dar es Salaam, nikajikuta napata shida ya mgongo. Na nashukuru Mungu sababu najua madawa, nilijitibu ndani ya wiki moja nikapona. Kwa hiyo tuna dawa pia kwa ajili ya watu wanaosumbuliwa na mgongo. Unakuta umekaa muda mrefu ukiinuka unashindwa kuinama. Watu mashida ya magoti, gout, arthritis, kuchuchumaa unashindwa, unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 2 mpaka 3 unapona kabisa. Kama tatizo ndio linaanza ni wiki moja, kama lina muda mrefu ni zaidi ya wiki, kama lina muda mrefu ni wiki 3 unapona kabisa. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitazama. Usisahau ku like, share na kusubscribe katika channel yetu pendwa. Lakini pia kama unamfahamu mtu ana matatizo haya, na kusii sana umwambie. Naitwa Tabibu Lois. Kwa watu wa TikTok, namba yangu kwenye profile, njoo moja kwa moja WhatsApp ama unipigie. Watu wa YouTube pia namba yangu ipo kwenye profile, njoo moja kwa moja WhatsApp au unipigie. Kwa leo mpendo wangu, naomba niishie hapa. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunitazama. Bye.